Mbona pesa hajachoma? Kafanya upumbavu, kafanya blunders. Na kuna mtu mmoja anaitwa mchungaji IPM. Huyu amekuwa ni chanzo cha kutaka kutumia watu kadhaa ili kuchafua viongozi wengine wa dini. Naomba niwaambie, IPM, nilikustahi, nilikuheshimu sana. Unapotaka kumgusa baba yangu wa kiroho, Nabii Mkuu Mheshimiwa John David, my brother, nitakuvagaa. Hakuna siri iliyofichika kwenye madhabahu yako. IPM, akili yako ikutosha. Kwa hiyo alichokufanya Gozbert, naomba vyombo vya sheria, naomba jeshi la polisi lichukue hatua, kwa sababu ameharibu mali. Polisi, kuna kesi, kuna kifungu cha sheria cha kuharibu mali. Kama alichoka, kama haitaki, angeenda kuwapa hata watu yatima, angeigawa hata magereza, angeigawa hata polisi, angeigawa popote ili itumike kwa kazi za pale. Mimi ni kuombe baba yangu Nabii Mkuu Mheshimiwa John David, huyo ameyakanyaga. Kuna watu ambao wamemtuma na nyuma yake wapo waliomtuma. Mimi niliwahi kufuatwa nikapewa milioni 50 kwamba nimtukane nabii mkuu au gari nichome au gari nikamrudishie madhabahuni. Yaani gari hii gari. Walinifuata watu wasema, mchungaji, sisi nakupa gari moja Subaru na milioni 50, huyu nabii mkuu ukampe gari madhabahuni au kaichome moto. Nilikataa gari hii. Nabii mkuu amekuwa baraka kwangu, mimi nimefanikiwa, nimeendelea. Halafu asema kuna uchawi, kuna uganga. Kuna uganga gani? Kuna mtu mmoja anaitwa mchungaji nani ule? Mnishi, Faustin Mnishi, pamoja na kufanya vita za kumdhaisha nabii mkuu, ila gari hajachoma, bado anayo. Hakuna uchawi wala uganga unaokaa kwenye gari. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Tanzania, mnaomba mjue Gozbert ametumwa, wako watu nyuma yake, lengo kumkashifu mheshimiwa nabii mkuu. Hata gari aliyopewa Mercedes Benz ile ilikuwa ni silver, iliyochomwa ni ya blue, si ni nyeusi, rangi ya silver, ilikuwa rangi ya silver. Atuambie sasa, milioni 6 mbona hajachoma? Unachomaje gari ambayo umepewa zawadi na umepewa milioni 6? Ile milioni 6 iko wapi? Come on. Naomba milioni 6. Gozbert, Goodluck, milioni 6 naomba. Umepewa zawadi. Ndio maana ukiangalia Watanzania wote imewauma. Imewauma. Mimi nimepewa fedha na nabii mkuu, nimepewa gari na nabii mkuu, na bado kwenye matamko yale madhabahu nimekuwa baraka. Wazazi wangu nimewajengea nyumba,